Wageni wetu wapendwa, karibuni katika mapango ya Tazari. Haya mapango tunaita mapango pacha kwa sababu yana urefu sawa mita 116. Tunaweza kutembea kutoka hapa mpaka kutokea pango la pili mita 116. Na haya mapango yaligundulikana ndani ya mwaka 2013. Haya mapango yaligundulikana na bwana mmoja anaitwa Bwana Waziri Usikombo.
Yeah, so this is the Tazari Cave. You have now to check around since now you have seen the place. We need to see on how can we able to build and attract tourists. So if you have any question that you think you can ask, this is the place now you can able to ask.
So who owns this land?
It's a villagers.
Oh, and how many people do you expect people come here?
Per day or monthly?
Yeah, per day.
Probably 20 to 50 people around daily. So we're expecting probably every 2 hours, people will be coming, other people will be going out, so something like that. So probably around 20 to 50 people.
Mjomba, wasawe kuna kisirani mara ile mara ya mwanzo mpoa mke ulinyambiani mwache na mara hii gari umaiharibu njiani.
Ndiye na kisirani mia au ni wewe? Ah. Wewe wanke siku mbili wamwacha. Kila baada ya siku mbili wataka uoe. Wasema Mungu yurazi afurahi hivyo.
Hivyo katika harakati za kupenya penya kwa ajili ya kuokoa.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Bwana Mau Mpemba. Nzuri bwana. Mnaendeleaje bwana? Mmerudi?
Ah bwana, hii gari inaharibika hapa nzima moto. Kila tufanyalo haliwi. Tunhumiwa hapa hatujui tufanye nini.
Hiyo gari tatizo betri ishtue, hiyo gari ishtue, ukishtua itawaka. Hebu ishtue hiyo gari hiyo.
Nishitue? Ah, basi ngoja hapa tutashitua. Sasa hii twatakiwa tuishitue. Wasikia? Haya. Twende.